Wafugaji lazima fikra zetu zibadilike. Ufugaji ni biashara, ufugaji unatuletea umaarufu, ufugaji unatuletea pesa. Kwa lazima sasa tukubali kuingia gharama kidogo tukitaka tuwe wafugaji wazuri. Kwa hiyo teknolojia hii ya majani ya malisho ya JUNCAO, ni waombe wafugaji, sisi wizara tutakuja kwenu wafugaji na teknolojia hii kuisambaza. Niwaombe muichukue haraka na mapema, kwa sababu ni teknolojia itakayotusaidia kuepukana na migogoro na migongano kati yetu na wakulima na watumiaji wa ardhi wengine. Tukubali kutenga maeneo ya kupanda majani haya. Tusianze kuwazawaza sasa hii mambo ya kupanda tena itakuwaje? Hapana, ile utaratibu wetu wa zamani wa kukuta majani yalishajiotea, wewe unapeleka ng'ombe, halafu ng'ombe wanakula yanaishi na hamu, unaenda sehemu nyingine. Utaratibu huo utakoma, sio siku nyingi. Sasa ni lazima, na ndio maana nasema tubadilishe fikra zetu, tuanze sasa kujizoesha kupanda malisho ya mifugo wetu. Hii teknolojia ni rahisi. Baada ya majani haya kuota, huhitaji tena kuanza kumwagilia, yanaanza kujiotea menyewe, ni mali yako, hutapigiana kelele na mtu mwingine. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa itapunguza migogoro tunayokumbana nayo sasa hivi na watu wengine, kwa sababu wewe tayari utakuwa na majani yako na ng'ombe wako na eneo lako la kupeleka malisho yako.
Nimefurahi kwamba watafiti wetu kwa maana ya wataalamu wamegundua kuwa haya majani hata sisi hapa kwetu yako, isipokuwa yameboreshwa. Yameboreshwa katika ingredients, lakini pia vile vile yameboreshwa katika suala la mazingira magumu na kuota kwa muda mfupi. Uzuri tu ni kwamba structurally tayari tushajipanga. Tena ingelikuwa inawezekana, Katibu Mkuu, Mheshimiwa Waziri, ranches ziwe za mwanzo, maana wao ndio wana mang'ombe huko yanayohitaji malisho. Tena ndio itakuwa sehemu kubwa na nzuri ya mifano, ili wale ng'ombe kweli wa ranch waonekane namna ambavyo walivyoboreka. Lakini na vituo vyetu vya utafiti na vyuo vyetu vya mafunzo kama hivyo JKT na mashamba yetu.
Malisho ni siasa na siasa ni malisho. Mheshimiwa Waziri, kati ya mambo machache ambayo tutaendelea kujipanga ni kwamba TALIRI watafanya research ni reverse engineering ili kujua ile majani tembo iliyopelekwa China na hii iliyoletwa nini kimeongezeka. Kazi nyingine kubwa ambayo nimeambiwa ifanye na nilikuwa assignment ya kwanza ya Profesa Komba aliporipoti Jumapili shambani kule Boko ni kwamba hilo jibu tunalihitaji ili tuone sisi tufanye nini, twende zaidi ya JUNCAO. Sisi tuwe na kitu kingine ili na wao waseme kumbe Tanzania wameboresha zaidi, na naamini kwamba hilo Mheshimiwa Waziri litawezekana. LITA wako hapo kwa sababu tutahitaji waweke mafunzo sasa kwa vijana wetu. Wasiende kusikia haya majani kwa bahati mbaya. Watoke pale wakijua kwamba hii ni sehemu ya ajira, wala sio lazima akafuge ng'ombe, anaweza akaingia kwenye kazi ya kulima haya malisho.
Haya majani yanaonekana asili yake yalitoka Afrika, yakapelekwa kule China, yakafanyiwa tafiti mbalimbali na yakaboreshwa. Lakini katika uboreshwaji huu pamoja na mambo mengine yaliongezewa kirutubisho cha protini. Lakini vile vile katika tafiti zilizofanyika ni kwamba yana uwezo wa kukua haraka, lakini pia yana uwezo wa kuzalisha mashina manene na yanaweza kutumika kwa haraka. Takribani siku 60 baada ya kupandwa unaweza ukavuna na kulisha mifugo au kutumia kwa matumizi mengine. Majani haya tulichogundua ni kwamba kwa asili hata hapa nchini yapo, lakini ni aina inayoitwa Pennisetum species ambazo kwa aina mbalimbali maarufu kwa jina ya elephant au Napier grass, na kwa Kiswahili tunaita mabingo bingo. Na tukasema kwamba tuziweke katika mashamba yetu na ya malisho, na tumeanzia Vikuge, lakini pia tunazo mbegu nyingine ambazo zitaenda kupandwa kwenye shamba la TALIRI Mpwapwa kwa ajili ya kuongeza pia uzalishaji wa hizo mbegu na kuona namna gani tutaendelea kuzisambaza kwa wananchi.